حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا. أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله مجيب من دعا، فاتح باب لعبد قرع، ذا قوله أمن يجيب المضطر إذا دعا، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وأتم علينا النعمة بأن جعل لنا الإسلام دينا شرعا، وجعلنا بالإسلام خير أمة أخرجت للناس نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونؤمن بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خير لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. أشهد أن لا إله إلا الله من تكلم سمع نطقا، ومن سكت علم سره، ومن عاش فعليه رزقه، ومن مات فإليه منقلب. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد العابدين والناسكين الطاهر النقي، خير الأستاذ الذي عرفه العالم، وخير معلم الذي كتب عنه التاريخ، وأفضل مخلوق الله الذي شهدته ملائكة السماء، سيد وحبيب أبا القاسم محمد أحمد الماحي الحاشر العاقب لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب ما طار الطير وغردت. وبعد، أيها السادة الجمع الكريم، أمة ميمونة، المعظمون وإسلام، الحمد لله والحمد دائما لله. Nimemshukuru Mwenyezi Mungu hivi punde mmesikia rehma na amani nimeziomba ziende kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu aokoe familia ya mtume na awe radhi na masahaba. Mimi na wewe tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu kadiri ambavyo kila mmoja atakavyowezeshwa. Ittaqullaha mastata'tum, kila mmoja ashughulike na mambo ya Mungu kwa kadiri atakavyojaliwa, kwa kadiri ya uwezo wake, kwa kadiri ya hali yake. Hatuwezi kuwa sawa, lakini ni sote tunalazimika tushughulike na mambo ya Mungu. Ittaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu, mtambueni Mwenyezi Mungu, fanyeni yale Mungu anataka myafanye kwa kiasi kila mtu anachoweza. Anayeweza kwa afya, kwa uwezo wa kiuchumi, kwa maarifa, kwa uhai alionao, basi asitumie muda huo ama fursa hizo vibaya, bali atumie kumcha Mwenyezi Mungu kwa maana ya kufanya yale Mungu anayoyataka na kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid ameyakataza. Waislamu, leo ni tarikh ya 7 ya mwezi wa Muharram. Leo ni tarikh ya 7, kesho Jumamosi itakuwa ni 8, Jumapili na Jumatatu itakuwa ni 9 na 10, masiku ambayo 9 na siku ya 10 ya mwezi huu ni sunna muhimu sana kufunga Waislamu kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyewe hakufunga, lakini wakati anafanya haji ya widaa aliwaambia masahaba, kama nikifika mwaka ujao hai, la asumanna tasua am la asumanna ashura, nitafunga sio 10 tu, nitafunga kuanzia tarehe 9.
Kwa maana alifunga tarehe 10, siku ambayo ina historia nzito kwa manabii wa Mwenyezi Mungu Tabaraka ismuhul Majid. Manabii wengi waliokolewa na Mwenyezi Mungu ama kupewa heshima kubwa kwa siku ya tarikhi ya 10 ya mwezi wa Muharram ambao ndio huu tulionao. Na matukio mengi yametokea ya kiheshima kwenye Uislamu na mengine ya kuhuzunisha katika mwezi kama huu, lakini almurad kufunga siku ya tarehe 9 na siku ya tarehe 10 ya mwezi huu ni sunna muhimu, na kuhusieni pamoja na kujihusia mwenyewe tujitahidi kufunga siku ya Jumapili ijayo, kesho kutwa na Jumatatu. Nini faida yake? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ni kafara ya madhambi ya mwaka mzima uliotangulia. Mtu atakayefunga siku hizo atakuwa amepata sifa za kusamehewa, kufutiwa ama kufunikwa na kusahauliwa madhambi ambayo ameyafanya kwa mwaka mzima, maada shirk, isipokuwa shirki. Shirki na utaratibu wake. Taban hiyo ilikuwa ni basharaf ya mwezi ambao tulionao, pamoja na kwamba una matukio mengine. Waheshimiwa waumini, kwa mara ya kwanza takriban siku 50 zilizopita nilikuwa sipo katika mimbari hii, na kwa sehemu kubwa ya siku hizo nilikuwa sipo katika msikiti huu kwa tukio kubwa na zito na la historia kwenye maisha yangu. Narudia tena, takriban siku 50 mpaka nasimama hapa leo nilikuwa sipo kwenye mimbari hii, na kwa sehemu ya siku kadhaa kama 40 kadhaa nilikuwa sipo kabisa msikitini kwa tukio ambalo lilinichukua kunitoa maeneo haya. Tukio kubwa kwangu binafsi, linaweza ikawa sio kubwa kwa wengine, mimi binafsi kwangu ni kubwa na la kihistoria kwenye maisha yangu. Siku ambayo nilikuwa natimiza miaka 43 katika umri wangu ndiyo siku ambayo nilianza safari ya kwenda kutekeleza ibada kubwa nzito, ibada ambayo kila mtu ana ndoto ya kuifanya ndoto ibada hiyo. Muislamu mzuri mwenye kujielewa, mwenye ghera ama mwenye uchungu na wivu na dini yake angetamani naye siku moja aitekeleze ibada hiyo, kwa sababu ni ibada ya kipekee yake, inahitaji muda, inahitaji uwezo wa mambo mengi kuitekeleza. Alhamdulillah, mimi mwaka huu ambao kwa sasa tunaita ni mwaka jana kwa Kiislamu, kwa sababu tuko kwenye mwaka wa mwezi wa Muharram na leo ni tarehe ya 7, kwa maana ya kwamba mwaka ni mpya. Kwa hiyo ibada hiyo ilifanyika mwaka jana kwa lugha ya tarikhi ya Kiislamu. Nimefanya safari kutoka Tabora kwa shirika la ndege la nchi yetu Air Tanzania, kutoka airport ya Tabora mpaka International Airport ya Dar es Salaam. Tulitumia kama saa moja na nusu kama kawaida ambavyo mwendo wake unajulikana. Na baadaye mimi nikafanya maandalizi nikiwa Dar es Salaam ya kinchi, ya kisheria za nchi na maandalizi ya kidini, kwa maana ya taasisi ambayo nilikuwa nimeshiriki kujisajili, ambayo ilikuwa ni BAKWATA, Baraza la Waislamu Tanzania. Natoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa baraza hilo kwa kufanikisha ibada yangu vizuri kabisa mwanzo mpaka mwisho, chini ya kiongozi wetu Al-Sheikh Alimul Allama Jabalun min al-Jibal, Badrun min al-Budur, Qamarun min aqmar hadhihi al-umma washamsu min shumusiha, Al-Habib As-Samaha Sheikh Abu Bakari Mbwana Amzubairi Mbwana, mufti wa Tanzania, alituandaa vizuri tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho tunaondoka. Mufti mwenyewe alituandaa Na akatupa vyanzo mbalimbali vya kwenda kufanya kule tukiwa Makka na Madina, na akatamani kwamba angetamani mwenyewe awepo kule Makka, awepo Madina ili atuongoze mwenyewe, lakini baadhi ya mambo hayakuwa mazuri kwake, akawa amekabidhi kwa mashehe wengine. Kwa hiyo safari yetu hatimaye ilianza Dar es Salaam kuelekea Makka, na alhamdulillah rabbil alamin tulisafiri kwa shirika la ndege la Masri kutoka Dar es Salaam mpaka Masri Cairo. Tukakaa Cairo kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 6 usiku, tukaondoka kwenda Jidda. Na alhamdulillah kufika Jidda tulikuta msongamano mwingi sana, msongamano mkubwa wa ndege za mataifa mbalimbali zinakuja pale. Tulikaa sisi saa nzima angani tunasubiri kutua. Hatimaye tulitua kwenye Mudunul Hujaj, yani ule unaitwa Mudunul Hujaj au mji wa mahujaji, wa wageni wa Mwenyezi Mungu. Kwa mara ya kwanza na mimi nikawa nimeingia kwenye orodha ya wageni watukufu wa Mwenyezi Mungu tabaraka smuhul majid, dhuyufur rahman. Sisi kule ni wageni tulikuwa wa Mwenyezi Mungu tabaraka smuhul majid. Kwa siku zote mpaka tunaondoka ni wageni, tunakirimiwa, tunahudumiwa, tunafanyiwa kila kitu na Mwenyezi Mungu mwenyewe tabaraka smuhul majid. Hiyo nafasi tumeipata. Hatimaye tukafanya ijraat, yani taratibu zote za pale, na tukawa tumeelekea Makkah al-Mukarram. Kutoka Jidda mpaka Makka ni kilomita 70 na mnatumia mabasi. Kwa hiyo tulitumia muda huo kufika Makka. Tulifika saa 3:30 na tukafikia, mimi nilifikia pahala panaitwa Ajyadu Sadda. Huo ni mtaa maarufu ambao unaingia mpaka msikiti wa Makka, na kuna hospitali Makka kabisa msikitini inaitwa Ajyadu Makka ama Ajyadu Sadda, ipo kama dispensary ambacho kinahudumia mtaa huo hapo. Waislamu wa msikiti wa As-Sadiqul Amin, hii ni safari yangu ambayo mtaendelea kusikia dondoo mbalimbali, kwa sababu kuna mambo nyeti, mambo muhimu, mambo mazito ambayo kwenye msikiti huu ni haki yenu kuyasikia. Kwenye msikiti huu wa As-Sadiqul Amin tumekuwa tunayaongea miaka. Huo msikiti, sehemu pale kwenye msikiti huo, wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anawalingania wasiokuwa Waislamu waukubali Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati anaendelea na harakati hizi alibishiwa sana, alipingwa sana, watu walikataa katu katu, wakaanza kumpa changamoto na mitihani kwamba bana, wewe kama unajifanya ni mtume kweli na unasema vitu vingine vyote vinamwamini Mungu isipokuwa ni sisi tu Makuraishi, watu wa mjini Maka, wal hapa hapa, unasema vitu vyote vinamwamini Mungu, wewe unataka kuleta utani wewe. Wanamsonta vidole Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia sasa tunataka tukupe mtihani. Unauona huo mti huo? Kama kweli Mungu unasema miti ni vitu vyote vinamkubali Mungu, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbika walakin la tafqahuna tasbihahum, walakin la tafqahuna tasbihahum. Kila kitu kinamnyenyekea Mungu, kinamtukuza Mungu, kinamwamini Mungu, kinatekeleza mambo ya Mungu, kila kitu. Lakini bahati mbaya wanadamu na majini ndio hamuoni, hamuelewi. Kwa hivyo wao naamini kama kila kitu. Wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kuna mti wapo, tunaomba uambie bwana, nyie mti, mimi ni mtume wa Mungu, njoeni mtoe shahada. Uambie wewe mti uje utoe shahada tusikie na tuone. Wallahi bi abi wa ummi wa ruhi wa rabbil kaaba wa rabbi Muhammad, billahi alaykum ayuha sada. Mabwana, mti ulitikisika ukajingoa kwa mizizi yake na ukamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama, ukaonesha ishara ya kumtii, ishara ya kumkubali, ishara ya kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, na upepo ukavuma, wakasikia unasema kwenye sauti ya ule upepo unavovuma, wanasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Mabwana, hiyo sio hadithi. Mimi nimefika kwenye eneo hilo na tumeoneshwa na msikiti wenyewe. Mimi nimeswali raka mbili.
Nimeswali rakaa mbili na nikamuomba Mwenyezi Mungu. Hiyo misikiti yote ukipata bahati, wewe kazi yako ni kumuomba Mwenyezi Mungu khaira dunya wal ukhri. Unamuomba Mwenyezi Mungu dunia yako, unamuomba Mwenyezi Mungu akhera yako. Msikiti huo na tukio hilo lilipofanyika, alhamdulillahi rabbil alamin, miongoni mwa ziara zetu za mwanzo kabisa tulifika eneo ambalo mti uling'oka na kuna msikiti na umeandikwa sasa Masjidu Shajara, msikiti mti. Msikiti mti maana ni yani kama unavyoenda kwamba Livingstone aliishi hapa Kuihara na hivi hivyo unavyokwenda, basi ni mambo ya miaka mingi, lakini ndivyo ilivyokuwa. Na sisi tulifika pale katika ziara zetu za mwanzo kabisa katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Bahati nzuri, pembeni ya msikiti huo, nyumba ya kwanza ya pili, kuna msikiti mwingine tena unaitwa Masjidul Jinni. Mimi nimepiga picha zote katika Masjid Shajara, nimepiga picha kwa maana ya kuchukua jina lake na mimi nikiwa pale, picha ya mnato, na nimepiga pia kwenye Masjid al-Jinni picha ya mnato, na nimeswali misikiti yote hiyo rakaa mbili kwa ajili ya tahiyatul masjid na kufanya dua zingine. Huo msikiti wa Jinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni, ndiyo sehemu ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikutwa anasoma Qur'ani swala ya alfajiri. Alikutwa na majini wakati ambapo majini yamekusanyika duniani baada ya kuwa yamekosa njia ya kwenda mbinguni kuiba siri za Mungu. Majini yalikuwa na kawaida ya kupenya penya na kwenda huko na kwenda kusikiliza baadhi ya asrar, yakishuka yanakuja kuambia kesho kitatokea hichi, kesho kutwa kitatokea hichi. Sasa baadaye alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utumi na kukawa na ulinzi maalum wa mbingu, hakuna kinachopanda wala kinachoshuka ila kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Wama natanazzalu illa biamri rabbik, hata malaika walikuwa hawashuki mpaka kwa idhini ya Mungu. Sembuse kinachokwenda kule tena katika watu ambao sio malaika, ilikuwa ni hatari kubwa. Waman yas'ad al'ana yajid lahu shihaban rasada, majini wanaambiana kwenye kikao chao, kwenye mkutano wao kwamba anayepanda sasa kwenda huko anapigwa sana, anapata kipondo, anapata kichapo. Nini kimetokea? Wakakubaliana kutoka Yaman ambayo ni makao makuu ya majini kwenda kutafuta dunia nzima nini tatizo. Wakamkuta kwenye sala ya alfajiri pale, kulikuwa na soko linaitwa Ukadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutwa pale anasoma aya ya 100 min surati Al-An'am. Majini wakaambiana, hadha huwa huwa, hadha huwa huwa, huyu ndiyo ambaye sisi imekuwa sababu ya kutokwenda huko, na haya maneno anayosema haya ndiyo miongoni mwa sababu ya ujumbe huo sisi kutokupenya kwenda kwenye malakuti al-a'la, kwenye mbingu huko. Pale Mtume alipokutwa anasoma, kuna msikiti unaitwa Masjidul Jinni. Alhamdulillah, mimi nimefika na nimeingia na nimesali katika msikiti huo. Safari yetu ilikuwa inakwenda kwenye kaburi la Bi Khadija. Mbele kidogo kuna maqbaratul mualla, jannatul maqbaratul al, inaitwa pepo ya makaburi al-mualla, ndiyo alipozikwa Ummul Mu'minin, awwal am ulata min ummahatil mu'minin, mama wa kwanza wa Waislamu, mke kipenzi kabisa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amezikwa kwenye makaburi yale ya Al-Mualla. Na tulikuwa kwenye ziara yetu tunaanzia Masjid Shajara, tunakwenda Masjid Jinni, na hatimaye tunakwenda kwenye makaburi ya Al-Mualla ambapo amezikwa Bibi Khadija na amezikwa babu yake Mtume Abdul Muttalib pale, na makaburi yote tumeyaona, na mimi bahati nzuri niliyapiga picha na baadhi ya picha nilipiga za selfie, kwa hiyo yanaonekana kwa nyuma ya kisogo changu baadhi ya makaburi hayo. Alhamdulillah rabbil alamin. Haya ni bashraf, yani siku ya kusudia kuyasema rasmi, lakini kuna mazito, kuna makubwa, kuna mazuri, kuna ya kujifunza, kuna ya kuzingatia katika safari yangu ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia ya kutekeleza ibada ya haji na umra. Hapo sijawaambia habari za Makka yenyewe msikitini, sijawaambia maisha yake ya waumini walivyo, na ukizingatia nchi zile haruhusiwi kuwa mtu asiyekuwa Muislamu kuingia. Mtu yoyote unayemwona Makka, Makka ni Muislamu.
Mtu yoyote unayemwona Madina ni Muislamu. Sikwambii niliojifunza katika ukarimu wa watu wote ambao walikuwa kwa Maka, mpaka hata sisi wengine mabakhili tulibidi tuige. Maana mpaka unaona haya shekhe, watu jinsi ambavyo wanapotoa sadaka, wanaposhughulika na mambo, mtu unamkanyaga yeye ndio anakuomba radhi. Unamkanyaga kabisa, maana watu wanaingia mpaka na viatu, wengine wanaingia kule ndani mpaka na viatu, buti la nguvu, mtu amemkanyaga hivi, aliyekanyagwa ndio anaomba radhi. Wallahi, can you imagine me? Unaweza ukaanza kuona picha ya maisha ya kule yalikuwaje. Mtu anayekanyagwa anaomba radhi. Mtu anakuletea huku nakunywa maji, anakuletea maji akupe soda kama. Yaani umeshika maji ya Zamzam na yeye anachota maji ya Zamzam anakuletea unywe, kipindi na wewe upo kwenye mtungi wa maji ya Zamzam na umeyashika. Ni ukarimu wa ajabu wa ajabu ambao kama Waislamu wakiamua kujifunza kwenye mambo yale, tukaishi kwenye jamii zetu, kwenye mitaa zetu, wallahi dunia itageuka, itakuwa ni sehemu katika sehemu za pepo, au itakuwa ni sehemu katika sehemu nzuri sana za kuishi binadamu. Haya yataendelea kuja katika mimbari zetu. Leo imekuwa ni bakta, leo nimechomekea tu, ilikuwa sio hutuba rasmi, walakini insha Allah tutazileta habari na tutaanzia kwenye idadi ya mahujaji mbalimbali kwa idadi mpaka zile Hilalul Ahmar tutazisikia hapa zikoje, zinafanyaje kazi. Yani huko tunaita msalaba mwekundu, kule wanaita mwezi mwekundu. Kule mwezi mwekundu majeshi yake yanafanyaje kazi, wasikia sana zimamoto wanafanyaje, wafagiaji wa barabarani wanafanyaje, yani kila kitu kwa vitendo, kaanna katara, kama unaona. Lakini zote zitakuwa ni hutuba kwa kunukuu hadithi na aya, ili tujifunze kwa nini Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid amesema walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabil. Ni lazima kwa mtu mwenye uwezo akafanye hija. Mungu anasema ni lazima kwa mtu mwenye uwezo akafanye hija. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Atakayeamua kubisha, akaona mali zangu ngoja nimalizie mambo yangu, ngoja nitafirisika, nitakuwa sina hela, huyo amemuona Mwenyezi Mungu ni maskini na Mungu hana haja naye. Yani umempuuza Mungu na Mungu naye atakupuuza na utaangukia huko ulikotaka kuangukia. Usikum bisalati ala sahibi taj wal miraj. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك حج وعمر وزيارة. اللهم أكرمنا بالحجة والعمرة والزيارة. اللهم ربنا ارزقنا حج وعمرة وزيارة. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.